Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, mwanamke anapokuwa katika hedhi, anapokuwa katika siku zake, mwanamke huyu hatengwi wala si najisi wala hafanywi tofauti na mwanamke wa kawaida, bali mwanamke huyu kuna mambo fulani amezuilika nayo. Kwa mfano, haruhusiwi kuswali, haruhusiwi kufunga, haruhusiwi kushika Qur'ani, haruhusiwi kuingiliwa, lakini mambo mengine yote yupo kama alivyokuwa mwanamke wa kawaida. Katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yattaqi fi hajri wa ana haidhun, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiniegamia, akinilalia hali ya kuwa mimi niko katika hedhi. Thumma yaqra'u alquran, kisha anasoma Qur'an. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema kwamba mwanamke akiwa katika siku zake si najisi, kwa hiyo tusimtenge, tuishi naye kama tunavyoishi naye kawaida. Isiwe wewe wataka kusoma Qur'ani basi asikuguse, asikusogee. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa raha zake alikuwa ameshika msahafu anasoma, na huku amemwegamia mke wake, amemlalia mke wake katika mapaja yake, kuonyesha kwamba yeye mwanamke ndio haruhusiwi kushika ule msahafu, lakini wewe unaweza ukaushika, unaweza ukamlalia, unaweza ukacheza naye, unaweza ukafanya kila kitu na yeye, wala usimtenge wala usimuone tofauti. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze yale tusiyoyajua na atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.